Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up. Tony! Wanaweza kuwa ameenda wapi? Tony! Hai, sasa huko hata ni wapi? Tony! Tony! Jamani, sasa anaweza kuwa wapi? Hai.
Bu.
Oi! Oi! Oi!
Karo, njoo.
Oi! Hai! Hai!
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibuni!
Wiki hii tuko Kabazi katika kaunti ya Nakuru.
Kwa majina naitwa Ruth Wangari Muraya. Niliingia kwenye ukulima wakati corona ilikuja. Mbeleni nilikuwa niko na shule a daycare, na wakati shule zilifungwa nikaona nije nyumbani na nikafikiria kufanya ukulima.
Ruth anafuga ng'ombe, kondoo na kuku wa nyama.
Pia anatengeneza hay, anakuza kahawa na machungwa.
Ruth!
Karo na Tony!
Ehe.
Jambo.
Oh, karibuni!
Asante, asante sana, asante sana Ruth.
Karibuni kwangu. Karibuni nyumbani.
Ndio sisi hawa.
Oh.
Hapa ni wapi haswa?
Hapa ni Subukia Valley.
Ukifika pande ambapo kuna bonde la ufa, tukisikia mambo ya bonde na nini, lazima kuwe na mito.
Yeah.
Sasa hapa kuna mto?
Kuna mto moja, huo mto wakati kunanyesha huwa mkubwa, lakini wakati kama saizi ni mdogo sana.
Unaona ni kama shida inaweza kuwa iko wapi?
Hali ya anga imebadilika sana.
Aha.
Sana.
Na unapitia changamoto ipi na hizi ng'ombe zako?
Wakati huu ni wakati wa kiangazi. Kwa hivyo zile ng'ombe lazima utafutie chakula, zile ng'ombe lazima ujue vile zitapata maji. So inanibidi nirudi kwa mfuko ndio ni pump maji kutoka kwa ile damu ambayo tumefungilia kwa mto, ndio maji ije nyumbani, ng'ombe zipate lishe na ng'ombe zipate maji.
Na kuku ziko na changamoto kama gani kubwa?
Ziko na changamoto, especially hali ya anga inafanya kabla ujue joto yake itatakana kiasi gani, lishe, saa zingine unazipatia chakula mingi, saa zingine unazipatia chakula kidogo, msongamano kwa nyumba, kuna zile changamoto.
Ile kubwa kabisa ni gani?
Yeah.
Tulipokuwa tunakuja na Tony, nilikuwa naangalia naona ni machungwa. Machungwa, ni ndimu ama ni machungwa?
Nina ndimu, nina machungwa, lakini pia zinasumbuliwa na wadudu. Kuna wadudu fulani wana I think ni aphids.
Aphids.
Karo,
Aha.
Yeah.
utashughulikia hayo.
Usikuwe na wasiwasi.
Oh, okay.
Aha.
Hapo tuko sawa.
Haya basi, sisi tumefika hapa leo Subukia na tumeona umefurahi sana kutuona.
Yeah.
Kwa hivyo Karo, tumekuja peke yetu
Sana, sana, sana.
Kama kawaida ukiona Shamba Shape Up kwenye shamba yako, jua tumetembea na wataalamu. Hizo changamoto zote ambazo umezisema na zingine ambazo tutaweza kuona, tunajaribu kabisa tuweze kuzitatua.
Wow.
Kwa sababu hiyo ndio kazi yetu, si ndio?
kabisa.
Baraka kwa
Kwanza
Itabidi tukite hema. Sehemu kubwa ya kufuga ng'ombe wa maziwa ni kuhakikisha kwamba wana lishe ya kutosha. Wewe kama mkulima, hakikisha kwamba unawapa ng'ombe wako lishe iliyo na madini yote.
Kwa sasa niko na ng'ombe wawili na ndama wawili. Usaidizi ambao ningetaka katika upande wa kulea ng'ombe ni jinsi ambavyo nafaa kuchanganya chakula vizuri, kwa sababu nyasi niko nayo nyingi. Pia kutengeneza mahali ambapo wanalala na pia mahali wanakamuliwa pawe pazuri na mahali ambapo panafaa.
Sehemu kubwa ya kufuga ng'ombe wa maziwa ni kuhakikisha kuna chakula muda wote. Wewe kama mkulima unapaswa kuwapa ng'ombe wako mlo kamili. Kumsaidia Ruth kwenye ng'ombe wake wa maziwa, tumemwalika Frederick Ochido kutoka CKL Africa. Sasa tuko hapa kwa ng'ombe. Ulikuwa umesema kwamba Pengine miaka miwili mitatu hivi kuna mahali unataka kuwa umefika na hawa ng'ombe wako.
Yes.
Kwa sasa wako wangapi?
Kwa sasa niko na ng'ombe wawili na hao ng'ombe wawili hawanipei kipato cha kutosha, na ningependa kuwa mahali na nipate kitu kutoka kwa ng'ombe.
Kwa hivyo maziwa ya kutosha na pesa mfukoni.
Na pesa mfukoni.
Naam.
Yeah. Kwa sababu nimelelewa na ng'ombe na nimeona vile ambavyo ng'ombe zinaweza kukufanyia. Tuko wanane katika familia yetu na tumelelewa sisi wote na ng'ombe. And mpaka wakati hizo ng'ombe zilikufa kwa sababu ya ugonjwa wa foot and mouth.
Wewe kama mtaalamu unajua umetembea tembea, umekagua kagua na una yapi ya kutuambia?
Ndio. Nimefurahi sana kuona ng'ombe wako, uko na ng'ombe wazuri.
Yeah.
Lakini ukiangalia ng'ombe unaona wanapoteza mwili, unaona manyoya inatoka,
Na shida inaweza kuwa ni nini?
wanakosa madini maalum ya protini ambayo pia inasaidia kutunza mwili na pia kutoa maziwa zaidi.
Umeongelelea mambo ya lishe. Na nikiangalia hapa naona hii yote ni lishe. Je, inapaswa kufanyika hivi?
La, hiyo lishe wakati tunawapatia, pia wakiwa ndani ya nyumba tutawawekea lishe ambayo wako na uwezo wa kukula na wamalize, na itazuia uharibifu wa majani kwa shamba lako.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo ni kumaanisha ng'ombe zangu unataka ziwe mahali pamoja, zikulie pale na zisitoke.
Ndio. Ndio. Pia nyumba inapozingirwa vizuri na wakiwekwa ndani inatusaidia kuzuia vitu kama mbwa ama watu wakiingia, na tunazuia magonjwa kuingia katika nyumba.
Yeah. Okay.
Hatutakuwa na hiyo shida umekuwa nayo nyuma, magonjwa kuingia na ng'ombe wako wanauliwa.
Yeah. Oh.
So hiyo pia ni manufaa moja ya nyumba ama mahali ambapo ng'ombe wanalala.
Mr. Ochido, umeongea kuhusu vile ninafaa kuchanganya nyasi yangu na vitu zingine ndio ng'ombe zangu zipate lishe bora na ile lishe iwe na madini.
Ndio. Ndio.
Ningependa kujua kama unaweza kunionyesha vile nitachanganya.
Ndio. Kwa ile nyasi uko nayo, tutaongezea ile unga.
Yeah.
Na hiyo unga tutachanganya kwa njia ambavyo inakaa namna hii. Tutawapatia maize germ kilo 1, tutawapatia ile unga ya wheat bran kilo 3.5, tutaongezea ingine inaitwa wheat pollard kilo 1, tutawapatia kupakula ambayo ni protein na pia iko na Diamond V ambayo inasaidia chakula isiagwe vizuri, gramu 600. Pia tutawaongezea chumvi gramu 200 kwa kila ng'ombe.
Tunaweza kufanya hivyo?
Tunaweza?
Tuonyeshe. Unapotengeneza mchanganyiko wa chakula chako, tumia majani makavu ya hay. Kwa kila ng'ombe, chukua gramu 600 za Kupakula Gold na gramu 200 za Maclik Super na kilo 2 ya chengachenga ya mahindi, kilo 1 ya magamba ya ngano. Kisha ongeza kilo 6 za hay iliyokatwakatwa. Changanya vizuri na ongeza maji ili kushikilia kila kitu kwa pamoja. Sasa Bwana Ochido, najua umetembea ukaangalia pale ng'ombe wetu wanapumzika pale.
Ndio.
Unaweza kusema nini juu ya hiyo nyumba? Hatua ya kwanza kuhakikisha kwamba Ruth ana biashara mzuri ya maziwa ni banda. Na kwa hivyo tutabadilisha hili jengo kuukuu kuwa banda mzuri ya ng'ombe. Ochido anapanga mambo na Kamau. Itakuwa maboresho kabambe. Twende kazi na jeshi la wafanyikazi. Mbao ya zamani inaondolewa kwa umakini. Kumbuka, unaweza kutumia kile ulichonacho shambani wakati wa ujenzi. Paa la zamani linatolewa. Ikifuatia ni kuta. Ni kazi kubwa. Mbao za sakafu inaweza kutumika kwa ajili ya kuta na kilishio. Ruth, unahisi vipi wakati unapoangalia historia yenu ikikwisha?
Yes. Moyo wangu una furaha sana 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 kwa sababu historia haijaisha, imejirudia. Vile kulikuwa kitambo, zile maono babangu alikuwa nazo zimerudi. Kwa hivyo nasikia vizuri sana na nawashukuru sana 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 kwa sababu mumerudisha vile kulikuwa.
Kuku wa nyama ni biashara mzuri, lakini lazima uwe mwangalifu kutoka siku ya kwanza, haswa kuhusu vifaranga.
Kufanya kiotesha au brooding ni hatua muhimu sana katika ufugaji wa kuku. Ruth amekuwa akikuza biashara yake ya kuku kwa kitaratibu, na Kenchic wana furaha zaidi kujiunga katika safari hii. Ndipo basi tumemleta rafiki yetu Steven Mureithi kutoka Kenchic.
Bwana Muraithi, asanti sana kwa kufika hapa.
Yes. Karibu.
Mimi na mkulima hapa tunafurahi sana kukuona.
Asante.
Mkulima wetu anaitwa Ruth.
Ruth, kwa hivyo siku yako inaanza kama saa ngapi?
Siku yangu inaanza asubuhi mapema alfajiri ya saa 10. Ya wakati niko na vifaranga lazima nije ndio niongezee moto, kwa sababu wakati kuna kucha kuna baridi mingi.
Sasa Bwana Muriithi, najua bila shaka umekuja na ukakagua. Hebu tuambie umejionea yapi?
Nimekagua na nikaona kuku wamewekwa wengi kwa nafasi kidogo. Unafaa kutoka siku ya tatu baada ya kuwaweka, unaanza kuwasongesha mpaka unawapatia kila kifaranga nafasi yake.
Okay.
Pia nikaona hakujawekwa kizuizi kwa corners. Unafaa kutafuta kifaa ambacho ni cha mviringo uweke kwa mahali kuna kona, ndio wasisongamane kule kwa kona, wasiuane.
Ni kwa nini tena hao vifaranga wanasongamana katika kona?
Sababu za kusongamana inaweza kuwa ni joto, inaweza kuwa ni baridi, na inaweza kuwa wako wengi kwa sehemu moja. Kumbuka kifaranga pia ako na joto yake ya mwili.
Okay.
Kwa hivyo wakiwa wengi kwa pamoja, wanatoa joto, alafu pia sehemu iko na joto, watakuwa wako sawa. Pia nikaangalia sakafu haijawekwa vizuri, zile maranda ambazo zinafaa kukanyanga sio mzuri sana.
Aha.
Hiyo maranda pia unafaa kuigeuza kila wakati.
Ruth, unageuza maranda yako?
Sijakuwa nikigeuza, nimekuwa nikitoa ile ya juu ambayo iko na unyevunyevu. Lakini sasa kwa sababu Bwana Muriithi yuko hapa, atanifundisha jinsi ya kuigeuza.
Unafaa ugeuze kila siku. Na nikaona pia mahali ya kukunywa maji na mahali ya kukulia hazijawekwa vizuri. Nikiangalia vifaa vya chakula na maji, nimepata vifaa vya chakula zimesongamana mahali karibu. Alafu vifaa za maji ziko kando kando. Ukiweka kando vifaa za kukunywa na za kukula, kuku wanakula na wanakosa kukunywa maji. Ama kuku wanakunywa maji na wanakosa kukula. Hawa kuku hawapendi kutembea sana.
Vyombo vya maji na malisho yapangwe, mshororo mmoja wa vinyweo na mshororo mwingine wa vilishio kwa nafasi isiyozidi mita 1.5. Yaning'inizwe kwa usawa wa urefu wa mgongo wa kuku. Kama bruda haitafanyika vema, kuku hawatapata uzito sahihi na kupata ukubwa tofauti tofauti, na hii itaathiri soko lako. Ruth anafanya vema, lakini anaweza kufanya vema zaidi kwa ushauri wa mtaalamu wetu. Anahitajika kujenga kiota au nafasi ya duara. Pia anahitajika kuongeza dirisha la ziada kwenye upande wa pili mkabala na dirisha lililopo, ili hewa iwe na uhuru wa kuzunguka vema. Pia anahitajika kuongeza maranda inchi 4 hadi inchi 6 kwenye sakafu na kuzigeuza kila siku kwa ajili ya usafi. Na anahitaji sehemu ya kuosha miguu.
Bwana Muriithi, shukurani.
Naam. Karibu.
Wacha tufanye hii kazi.
Haya.
Ruth, uko tayari?
Kabisa.
Haya, twende kazi.
Kwa sasa banda la kuku linahitaji chombo kizuri cha kuosha miguu mlangoni. Pembe za kiota ni za duara. Vyombo vya chakula na maji vimepangwa vizuri kwenye nafasi sahihi. Kazi kwenye banda la ng'ombe limeshika kasi na taratibu linaanza kuchukua mwonekano mzuri.
Kinachofuata baada ya mapumziko, tunawezaje kufanya mashamba yetu yawe ya kuendana na hali ya hewa na jinsi ya kutumia madawa ya kemikali kwenye shamba pale inapohitajika.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Katika awamu hii tunaangalia njia bora za kutumia madawa za kemikali kwenye shamba, lakini kwanza, mabadiliko ya hali ya hewa tunawezaje kuendana nayo katika kilimo chetu?
Wakati ujenzi wa banda la ng'ombe ukiendelea, mabadiliko ya bruda yanapendeza tayari. Kama wakulima tunapitia changamoto nyingi, lakini changamoto ambayo inaathiri kila mtu ni mabadiliko ya tabia nchi. Maarifa ni kitu cha thamani sana kuwa nacho, hususan katika mabadiliko ya hali ya hewa. Ndio maana tumemuita Paul Murage kutoka idara ya hali ya hewa ili kutufunza zaidi. Ruth, hapa tulipo unaweza kusema hali ya anga iko vipi?
Yeah. Imebadilika sana.
Kwa muda sasa imebadilika sana kwa sababu kiangazi huendelea sana. Siku hizi mvua inakuja mwezi wa 4.
Aha.
Kwa hivyo tumeona kuna mabadiliko, mito inaisha, inakauka, mashamba yamekauka kabisa.
Inakauka. Naam.
Unapata lishe ya ng'ombe kupata ni ngumu. Inaathiri maisha yetu kabisa kabisa.
Kabisa. Nawe sasa ukikaa chini ufikirie, unafikiria hii ni kwa sababu gani?
Kulingana vile na ninaona na ninasoma tabia nchi.
Tabia nchi. Bwana Murage, hapa tulipo unaweza kusema hali ya anga iko namna gani?
Yeah, ni vyema kujua na wanakuanga na msimu mmoja kubwa ya mvua. Kwa hivyo na wakulima wengi katika hii eneo huwa wanapanda mahindi.
Aha.
Kwa hivyo ni msimu mmoja. Kwa hivyo ako na miezi ingine 5 kutoka Disemba saa ile anavuna mpaka mwezi ya 3, mwezi ya 4 akipanda hiyo ingine. Hivyo lazima mkulima ajimudu na afikirie ni nini atakuwa akifanya hiyo miezi 4. Kwa sababu hawezi kaa na shamba ikiwa namna hivyo.
Huwezi kaa hivyo na lazima utafute njia ya kujimudu.
Ukweli.
Na ndio maana tuko hapa, tunataka tuongelelee hiyo maneno.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya.
Asante.
Bwana Murage, kama kawaida najua umesha tembea tembea hapa shambani, umeona moja mbili tatu. Una yapi ya kutuambia?
Walakini nimefurahia mkulima huyu ako na kuku ya broiler hii ya kuuza hii na ya mwezi moja. Ambaye hata leo nimefurahi, nimeona mkulima watu wakinunua kwako asubuhi, wateja.
Umepata wateja? Aha.
Kwa hivyo sasa ni funzo mzuri. Kalo, nimetembea hii shamba saa ile kulikuwa na mvua mingi, ameweza kuvuna hiyo nyasi na ameiweka kwa store na amevuna mingi mpaka ako na ya kuuza.
Naam.
Kwa hivyo ni vyema sana Madam Ruth, wakati ile wa kiangazi, kitu ya kwanza we umejikimu kama mkulima kwa chakula yako, alafu umezidisha, umeuzia watu wengine. Wakati wa kiangazi unauza na bei mzuri. Nimeangalia umepanda hata matunda. Uzuri yake ni hivi, matunda za ile iko kwa shamba, mahindi ikipotea unauza matunda, hata unakula kwanza.
Yeah.
Alafu kwa sababu uko na ng'ombe, tunafurahia ukipanda hii miti ambao iko na majani yaweza kuliwa na ng'ombe, tunaita na kimombo fodder trees, ambao kama kariadra itakuwa na manufaa.
Na ng'ombe. Yes.
Uko na forest cover, tunaongea juu kila shamba, kwa sababu watu wengine ningetaka mti yote iko kwa shamba yako iwe ni mti iko na manufaa.
Kilimo mseto wa mchanganyiko ni muhimu sana katika kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa. Fuga kuku. Ikitokea mimea haijafaulu, panda miti ya matunda kwenye shamba lako ili kulisha mifugo wako na familia yako. Hii miti pia inaweza kufanya kazi ya kulinda udongo wako na kutengeneza hali ya hewa ndogo, microclimate. Kuna jambo ambalo Bwana Murage amesema nimefurahia sana na ningependa kutilia mkazo. Mambo ya wamama kushikilia ukulima kama biashara ni jambo la maana sana.
Yes.
Na wewe kama mwanamke unaweza kuwa kielelezo kwa wenzako.
Yeah.
Wakikuangalia wanasema wamama pia wanaweza kufanya moja, mbili, tatu. Kwa hivyo tunakupatia motisha, usichoke.
Yeah.
Usichoke.
Mimi nafurahia.
Wakati kuna chakula na iko ya zaidi ambayo tunaweza kuuza na tuweke pesa mfukoni, tunashukuru.
Yeah.
Naam.
Hata kama ukitembea huku una enjoy.
Naam. Kabisa.
Yeah.
Shukrani sana.
Hata mimi nimeshukuru.
Mimi sina ziada ya kuongeza. Amesema kila kitu.
Ni kweli.
Yetu ni kukupatia motisha na uzidi hivyo hivyo.
Na mimi nashukuru kabisa kabisa.
Asante Bwana Murage.
Shukrani sana.
Kumbuka, upanuzi na kuongeza thamani ni vitu muhimu katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kama una maji, panda mimea isiyo ya msimu ili kupata bei nzuri. Hifadhi malisho kwa ajili ya msimu wa kiangazi na panda miti ya malisho na matunda.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, bado tunatarajia mvua kubwa maeneo mengi ya Kenya. Katika kaunti za kaskazini, mashariki ya juu na ya chini, mvua itapungua hadi milimita 15 wiki hii. Hii inajumuisha Marsabit, Isiolo, Wajir, Mandera na Kitui. Meru na Tharaka kutapatikana mvua kubwa sana ya hadi milimita 255. Upande wa chini wa Garissa, Machakos, Makueni na Kajiado itapata mvua ya hadi milimita 50. Kaunti za Pwani zitapata mvua ya wastani inayofikia milimita 50 wiki ijayo. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Tana River na Taita Taveta zitashuhudia mvua viwango vya chini vya hadi milimita 15 katika kipindi hiki.
Katikati mwa Kenya kutapatikana mvua kubwa sana ya hadi milimita 255 katika wiki hii. Hii itanyesha katika kaunti za Nyandarua, Nyeri, Embu, Murang'a, Kirinyaga na vilevile Nairobi na Kiambu. Laikipia nayo itakuwa na mvua ya wastani ya hadi milimita 50 kwa ujumla. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa kunatarajiwa mvua kubwa ya hadi milimita 255 katika wiki. Hii itanyesha Trans Nzoia, Marakwet, Baringo, Nandi, Kericho, Nakuru hadi Narok. Hata hivyo, Turkana, West Pokot na Samburu zitapata mvua viwango vya chini inayofikia milimita 50 katika wiki hii. Magharibi ya Kenya na Nyanza pia itapata mvua nyingi inayofikia hadi milimita 75 katika wiki. Hii inajumuisha Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga hadi Siaya, Homa Bay, Migori na Kisumu. Nyamira na Kisii hata hivyo bado itapata mvua kubwa ya milimita 255. Mkulima, kama unaweza, endelea kuvuna maji ya mvua na kuyahifadhi kwa matumizi ya baadaye. Rekebisha matuta, mitaro na njia za maji zilizoharibika na pia toa mchanga uliojaa ndani ya mabwawa ya maji. Fanya mitaro shambani mwako hasa sehemu za chini. Kwa njia hii, maji ya ziada yatazidi kuteremka kutoka shambani mwako na kuacha mimea ikiwa salama. Kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako na kupata dondoo zaidi, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711082606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Kama wakulima tunajikuta tukitumia madawa muda kwa muda. Je, tutahakikishaje ya kwamba tunatumia haya madawa vizuri?
AAK Grow wako makini kuhakikisha wakulima wanajua jinsi ya kutumia dawa za wadudu kwa usalama. Adam Zobonyo ni mtaalam kutoka bodi la kudhibiti bidhaa za wadudu na ana furaha kumfunza Ruth.
Cha kwanza kabisa kabla mkulima kufanya lolote katika shamba lake kuhusu magonjwa ya mimea yake, anafaa kufanya nini?
Kumbuka kabla hata tufike hapa mahali mimea imefika, kuna njia mingi za kupigana na magonjwa na wadudu kuanzia kwa upanzi wa miti.
Okay.
Kwa sababu inaanza na kwa nasari, mahali umechukua hii miche ukaleta hapa. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuzuia wadudu kwa shamba yako.
Haya basi, kutoka hapo sasa, hiyo ni kujikinga kiasili.
Yeah.
Sasa ikifika upande wa madawa,
Ikifika upande kama huu, ukifika hapo upate kama uelewi ni shida gani uko nayo, ni vizuri uchukue kidogo kama majani upelekee wale maafisa wa kilimo wa county government, ama uende na hilo jani kwa duka ambazo zinauza madawa ya kilimo, ndio utaweza kuelezewa, kwa sababu kitu muhimu ndio control pest au wadudu vizuri, lazima ukuwe unajua ni mdudu gani unapigana naye. Na pia ukifika huko ukiangalia hiyo duka akikupatia dawa, hakikisha hiyo dawa ambayo hiyo duka inakupatia ni dawa ambayo imesajiliwa na Pest Control Products Board.
Okay.
Yes.
Unaponunua bidhaa kutoka kwenye duka la pembejeo za kilimo, angalia herufi za usajili ambazo zinapaswa kuwa na herufi P, B, C, R na namba ya kipekee baada ya hiyo. Kagua ni viungo vipi vinafanya kazi humo katika bidhaa. Mwisho, angalia tarehe ya kuharibika.
Haya, mkulima amenunua dawa, amekuja nayo nyumbani. Sasa afanye nini?
So ukikuja na dawa nyumbani, hakikisha hiyo dawa umepewa. Ukishaangalia lebo huko, ukienda nayo, hakikisha umeenda na hiyo lebo, kwa sababu hiyo lebo ndio itakupatia maelezo ya matumizi ya hiyo dawa. Kwa mfano, ukiangalia lebo ya dawa ambayo tuko nayo kama hapa, ukiangalia hiyo lebo, hiyo lebo itakwambia hiyo dawa wakati unapiga unafaa kujikinga aje, na wakati unachanganya unafaa kujikinga aje, na itakwambia kupitia kwa mapicha. Na wakati unachanganya inakwambia uvae gloves, wakati unachanganya dawa inakwambia uvae mask, inakwambia uvae overall, na wakati umemaliza kuchanganya dawa uweke mbali na watoto.
Na watoto.
Alafu inaelezea pia wakati unapiga dawa. Wakati unapiga dawa unafaa kutumia chombo gani kupiga dawa. Sasa hiyo wanasema utumie ile knapsack sprayer. Ndio utumie kupiga dawa. Na ukuwe umevaa magwanda, umevaa overall, umevaa gloves, umevaa face shield, na ukimaliza kupiga dawa unaoga na unaosha ile mavazi. Na pia wewe kama mkulima uruhusiwi kuchanganya hizo nguo za shambani za kupiga dawa na nguo zingine ambazo unavaa wakati unaosha.
So wakati unanunua hizi dawa, kuna ile muda ambayo unastahili kungoja kabla uvune, tunaita pre-harvest interval.
Okay.
Ukiuzia mtu matunda ambayo bado yako na sumu ndani, inaweza kumdhuru. Na kuna ile kiasi ya sumu ambayo imekubalika kisheria kukua kwa chakula, ndio tunaita MRLs, maximum residue limits. Ndio tu ensure tuko within katika kiwango ambacho kinahitajika. Hizi madawa ziko na kitu inaitwa pre-harvest interval. Kila dawa iko na pre-harvest interval. Sasa dawa ambayo iko na pre-harvest interval, kuna ile itakwambia ni siku 14, kuna ile itakwambia ni siku 7, kuna ile itakwambia ni siku 45. Sasa ile pre-harvest interval ndio unafaa kufuata kabla uvune. So ikisema siku 14, kuna vile unastahili kuhesabu hizo siku 14, siku ya kwanza ikiwa siku ya 0, then uhesabu siku 14 uvune siku ya 15.
Unapohesabu siku zilizoonyeshwa kwenye lebo kusubiri kabla ya kuvuna, masaa 24 ya mwanzo haihesabiki. Masaa 24 ya pili ni siku ya kwanza. Kumbuka kunakili jina la bidhaa katika kitabu chako cha kumbukumbu ili uweze kujua bidhaa gani ya kubadilisha.
Sasa Ruth, unataka tuokoe huu mmea?
Yeah. Kabisa.
Haya basi, twende tuokoe mmea. Twende, twende, twende.
Twende, twende, twende.
Twende.
Tumegundua michungwa ya Ruth imevamiwa na vidukari na magamba. Nimechukua jukumu la kuwapulizia dawa michungwa ya Ruth na kuiokoa kutokana na wadudu. Chungwa imepuliziwa dawa salama. Bruda au kiota cha kuku kina pembe za duara, kuna kiosha miguu, na Ruth hatahitajika kuamka saa 10 alfajiri tena kwa sababu kuna kifaa bora kwa ajili ya joto.
Banda la ng'ombe limekamilika. Linaonekana kama jengo mpya lenye vyumba vyenye ukubwa sahihi, eneo la chakula na maji, na ng'ombe bado ataendelea kupata mwangaza wa jua. Ruth yuko katika safari yake ya kuwa mfugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Kuwa na Shamba Shape Up kwenye shamba langu imekuwa kitu ya baraka sana kwangu. Nimeelimishwa, ninajua mambo mengi ambayo sikuwa nayajua pale mbeleni, na nina shukurani sana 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 kwao, na nimekuwa na wakati mzuri sana nao. Shukurani nyingi nawarudishia.
Haya basi, angalia nyumba ya ng'ombe.
Una yapi ya kusema?
Nimefurahi sana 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 kwa sababu maono ambayo yalikuwa pale kitambo yataendelea.
Na banda la kuku alionaje nalo?
Liko sawa kabisa. Yale mambo yote nimesoma ni mengi na nita make sure nimeyatekeleza.
Ulisema kwamba mwongo wa wazazi unaendelea na Shamba Shape Up kabisa.
inaendelea mbele Basi onekana hapa kazi yetu imekwisha, na basi tuonane katika shamba lingine.
Imekwisha katika shamba lingine.